Glory to God. Basi singependa nichukue muda mwingi kwa mambo mengine, na kwa hivyo ningependa kusoma somo kutoka sehemu ambayo mahubiri yanatoka, na baada ya hiyo nitaweza basi kumega mkate wa Roho. Kwa hivyo niko katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Luka, na tuko katika kifungu cha pili mstari nitaanza huo wa 41 kwa sababu ya hii Biblia ya Kiswahili imewekwa hapo, lakini text yangu inaanza 42. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa walirejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni, ameketi katikati ya waalimu, akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikiza walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasha kuwa katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo aliyowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana na alibariki neno lake. Basi katika siku ya leo, mada ya mafunzo ya siku yetu ni kwamba wakati umefika ili tukaweze kuweka hazina zetu katika maisha ya watoto wetu. We need to invest in the lives of our children. Kwa sababu nimeona watu wengi wamekanganyika na ikawa hawafanyi yanayofaa. Na ndio nasema kwamba sisi kama watu wa Mungu tunafaa kuonekana na watu wengine huko nje tukiweka hazina zetu kuimarisha maisha ya watoto wetu ya usoni. Niseme kwamba wakati nimekuwa nikifikiria na kuyaona haya, nimekumbukia barua katika kitabu cha Methali ambapo mhubiri aliweza kuandika kifungu cha 22 mstari wa 6, ambapo anasema hapa, nimeweza kuinukuu kwa njia ya Kiswahili, inasema train a child, Kimombo, train a child in the way he should go, and when he is old he will not turn from it. Tuwalee watoto wetu kwa njia za Bwana, na hata wakizeeka hawataweza kuzisahau. Na ndipo nikawa nafikiria siku hizi za leo watu wengi wanaonekana ni kana kwamba wao si msaada kwa watoto wao. Hata wazazi wengine inakuwa ni kana kwamba wao ndio hatari ya watoto wao. Na ndio sababu niliweza kuona kwa njia ya kuwaleta katika mahubiri ya leo, or we say in English, hooking you into the message of the day. Nikaona katika mtandao taswira moja kutoka huko Sudan ambao kuna njaa, kulikuwa na njaa siku nyingi, na mwana mmoja mwanahabari akaweza kuchukua picha ambayo ilipendeza sana, na kwa sababu watu wa media najua wako na hiyo picha, naomba sana muweze kuituma, wapendwa waweze kuiona, kwa sababu hii picha ina mafunzo makubwa sana katika mahubiri ya leo.
Hapa niliweza kuona hii picha katika mtandao, in the social media, na nikaona mtoto amelala. Huyu mtoto analala kwa kukosa chakula, analala kwa kukosa malezi kwa sababu ya ukame na mambo mengine. Lakini unaona hapo nyuma yake kuna tai, a vulture, ambaye anangojea mtoto afe ili amle. Lakini Mungu mwenyewe kwa njia yake akalete huyu ambaye alichukua hiyo picha. Na hii picha baada ya miaka mingi ikaonekana not only in Sudan lakini globally ikaonekana. Na huyu kijana, huyu mtoto ambaye amelala pale akingojea kukata uhai wake, hiyo picha ikaonekana na wakasema kwamba ikiwa kuna picha ishawahi kuchukuliwa na mwanahabari nzuri ni picha hii. Na this journalist was even given a award because of taking a very nice photo. Na mtu mmoja akawa ana mafikira, na mimi najua hata wengi wenu wakati mumeona hii picha mlijiuliza hiyo swali ambayo huyu mtu mmoja alijiuliza. Akauliza, huyu mtoto na ninaona tai anaelekea kumla, kulifanywa nini kwa ajili ya huyu mtoto? Ama ni picha ilipigwa tu? Na ikasemekana kwamba yule ambaye alichukua hiyo picha, baada ya kuchukua hiyo picha hakufanya chochote, aliweza kuingia kwa ndege na akaruka akaelekea Ulaya. Kwa hivyo huyu mtoto aliliwa na tai. Na huyu ambaye alichukua hiyo picha, kwa sababu alipewa award, the awards, global awards, most of them, hata zile zinapeanwa hata hapa kwetu nchini, they are accompanied by a lot of money. Kwa hivyo alipewa hiyo na ilikuwa na pesa nyingi sana. Lakini wakati swali liliulizwa, what did you do? Na akasema kwamba alikuwa anafuruka, anaelekea ng'ambo, aingie ndege aende. Ikawa mmoja aliuliza kwamba kwa nini hata hakuchukua huyu mtoto na aende naye huko alikuwa anaenda. There are some places where this child would have been taken care of. Now that the child came to the picture, ama kwa macho ya watu. Mwenye mwanahabari huyo, kulingana na vile hiyo story iko, wale ambao mmesoma, ilimguza sana moyoni na akajitia kitanzi. Leo hii ninaponena kuhusu watoto wetu, ninaponena kuweka mali zetu kwa ajili ya kuwalea watoto wetu, ni jambo ambalo linaweza kuinua hisia za mtu mpaka kutoa machozi na hata kufanya kitu kingine kibaya zaidi. Lakini ukweli ni kwamba utajiri wetu wa kweli ni watoto wetu. Jumapili iliyopita nilisema kwamba ikiwa wewe ni mzazi na Mungu amekubariki kuwa na watoto, hata ikiwa wewe ni mama na unaelekea kumzaa mtoto, pengine mimba inaelekea, wacha nikwambie, lazima uishi vema kwa ajili ya huyu mtoto. Nilisema kwamba miezi 4 ikifika, kulingana na biology ambayo nilisoma ama biolojia, ni kwamba mtoto huwa anaanza kuelewa na mambo, the brain waves are working. Na kwa hivyo ikiwa wewe ni mama mjamzito na unaimba nyimbo, mtoto huyo anasikia hizo nyimbo akiwa pale alipo. Ukiongea anasikia. Ukibadilisha hisia zako na kuwa mtu ya makasiriko, makasiriko, unaenda kuzaa mtoto wa makasiriko, kwa sababu anasikia na anaelewa. That's why wamama utakubaliana na mimi kulingana na masomo machache ambayo nimesoma ya biolojia, ni kwamba wakati unakasirika na unakuwa na mambo magumu, the child in the womb and the womb itself ina tighten. Kwa hivyo mtu ameumbwa akiwa mtu wa kucombat dangers when they are coming, na unaanzisha mtoto kwa mambo ya mahasira na mambo mengine mapema, na inaleta shida. Ndio nimesema kwamba ninapozungumzia kuweka mali zetu na kuwork hard kuona kwamba watoto wetu wameweza kuwa imara na hasa katika neno la Bwana, inamaanisha nini? Kama ningekuuliza inamaanisha nini? Na hii Mungu aliweza kuniongoza katika picha ama taswira ya maisha ya Yesu Kristo. Wakati Yesu alizaliwa, alizaliwa katika tamaduni za kawaida, alikuwa ni Mungu, lakini ni picha ya kutuonyesha vile sisi tunafaa kukaa. Na kwa hivyo katika vidokezo vyangu ambazo nitapitia kwa haraka ni kwamba alama ya kwanza ambayo ina maana ya kuegeza na kuweka mali kwa ajili ya watoto wetu na kuwasaidia ni kwamba ni kuwa na kuandamana na watoto wetu tunapoenda kumwabudu Mungu.
Tunapoenda kanisani kumwabudu Mungu, tunaandamana na watoto wetu. Tunapoenda in our family altar, tunaandamana na watoto wetu, ili watoto wetu waelewe na kumwabudu Mungu. Jambo hili aliishi tu kwa mambo ya kanisa kama at Africa Inland Church. Ili ni jambo ambalo linafaa kuingia katika maisha ya kijana wako, hata akiwa dunia gani, ajue kwamba baba angependa na anapendezwa nikiwa na mwabudu Mwenyezi Mungu na nina baba mwingine ambaye ako mbinguni. Na ndio na ningetaka nikwambie waziwazi, Wayahudi hata wa leo wanasifiwa kwa sababu watoto wao wakiwa wadogo wanawafunza neno la Bwana. Wakiwa wadogo tu wanaenda wakiwafunza, na wanaenda darasa moja wanafikia ingine. Na jambo lingine ambalo wanawafunza ni kuhakikisha kwamba wameweza kupata taaluma ambayo inaweza kuwasaidia katika maisha yao. They are taken through a career, they are taken through a profession. Na ndio sababu hata Yesu wakati alikuwa na wazazi wake, baba yake alikuwa ni seremala, na wakati alikuwa anaenda kufanya hayo mambo, he was a carpenter, alikuwa anaenda kwa hiyo workshop na Yesu. Na Yesu akawa ikiwa ako pale ameshika msumeno, na yeye baba yake ameshika nyundo, ako pale anazoea na anaona vile mambo yanaenda. Na ndio sababu hata katika Biblia utaona akipeana mifano ambayo inaelekea kwa mambo ya useremala. Anaongea akisema kwamba tujitie nira yake, the yoke. Yeye na baba yake walikuwa wanatengeneza nira, na alikuwa anajua nira hizo ambazo zilikuwa zinawekelewa ng'ombe vile zilikuwa ni mzito, kwa sababu fahari wakiwekelewa wanaingia na wanaenda kulima. Na ndio nasema kwamba leo hii kama ungeulizwa ama mimi ningeulizwa, kijana wangu ambaye ni mdogo anaendelea na kukua, je, ana mambo ambayo mimi mwenyewe nimemfunza, mambo ya Biblia na mambo hata ya kimaisha, unamfunza mambo gani ya kutenda? Niliona kwamba hata siku hizi kuna maajabu ingine imetokea sana. Unaweza kukuta kwamba, as I said last Sunday, hata kuna wazazi ambao hawajafunza vijana wao kuosha nguo zao. Wengine wazazi ambao hawajafunza hata wasichana wao hata kupika chakula tu, hata uji, hata chai hajui. Leo hii nataka niwaambie kwamba tuna jukumu na Mungu anatuangalia na Mungu anatarajia. Na wewe usidhani huyu kijana wako ataendelea kuwa mdogo kama vile alivyo. Wanakuwa. Nimekumbuka 2008 wakati niliwasili katika kanisa hili, kijana wangu alikuwa mdogo sana hapa, nikimshika na kumpakata. Lakini nataka nikuambie wakati huu I'm graduating from secondary school this year, kwa sababu anafanya form 4. Mambo ya secondary inaenda kuisha. Nimekutana na msichana wa Reverend Iluve Museo pale nje, nikashangaa. Sasa amekuwa mkubwa, alikuwa kasichana kadogo mno. Nataka kusema nini? I want to say that huyo mtoto wako unamuona mdogo anaendelea kukua, andamana na yeye pahali unaenda, aelewe na biashara yako, ili ukikufa ama ukiondoka katika hii ulimwengu, biashara yako iendelee. Nataka niseme hivi, huyo kijana wako ukiandamana naye na aelewe na mambo ambayo unafanya, ujue kwamba anaweza kuwa wa msaada kwako. That child might turn your life to another level. Wazazi wengine ambao hawana watoto walilea wanakufa mapema. Hana chakula, akiwa mgonjwa, hana mtoto wa kumshughulikia, anakufa mapema. Kuna wazazi wengine maisha yao imebadilika kwa sababu walilea mtoto na huyo mtoto amemhamisha. Hata wengine wamehamishwa Kenya. Ya, haujajua wazazi wamefurushwa na watoto wao. Na mzee mmoja akalia akasema kwamba tafadhali watoto, tafadhali watoto. Huyu alikuwa ni wa huko Tanzania. Tafadhali watoto, kwa nini mnatugawanyisha baba na mama? Kwa sababu unakuta kwamba vijana wengi wakienda ng'ambo, anachukua mama anaenda kukaa na yeye, na mzee anaachwa Kenya ama anaachwa Tanzania. Sasa anaambia huyo kijana, unajua uliyechukua si mama yako tu, ni mke wangu. Sasa yeye ndio huyo. Kwa hivyo ndio nasema kwamba ukilea mtoto vizuri, baadaye atakuhamisha. Me, I can give you example. Hata hapa kanisani Umoja kuna watu wamehamishwa wako Kenya kwa sababu alilea mtoto na wameenda. Na the last case ambayo imetokea tu juzi juzi, mi naangalia tu kwa simu naona Mrs. Ngalawabani ananiambia, "I've landed in America." The other day when she was traveling the first time, when I did a recommendation, I realized, kwa sababu nimefanyia huyo na wengine, yule anataka kwenda America, this is the best time.
Wale wengine tulikuwa tunaenda, Mbuthi anakumbuka hapo mbeleni, you are only given 1 year to go and be in America. Saa hii ukija ni kurecommend, if you are planning to go to America and they accept, you'll be given 5 years. And 5 years is a good time you can go in America and even work and come back. Na nielewa. Kwa hivyo I'm happy that Bernice has relocated kiasi and she's to be there for some time. Sasa ndio nasema kwamba we kwa nini unachukulia mambo ya kulea mtoto kimchezo mchezo? That child can change your things. And maisha yako ibadilike na uwe taken care. Ni kwa sababu ya kuandamana na yeye sako kwa bako. Jambo la pili, inamaanisha wakati tunasema let's invest in our children, tunamaanisha kwamba ni kuwa na huyo mtoto kuwa na tamaa ya kuwa katika nyumba ya Bwana. Acha niseme tamaa, kuwa na kicho, kuwa na desire, kuwa na passion ya kuwa kwa kanisa. Hapo ndio mada yangu iko. Na ninamaanisha kwamba hata ikiwa si kanisa, lile jambo lingine huwa unapendezwa nalo. When you invest, atakuwa anapendezwa nayo. Ikiwa wewe ni mkulima, atapendezwa na huo ukulima. Ikiwa wewe ni seremala kama vile Yesu anapendezwa na hiyo. Ikiwa wewe ni mwanabiashara, anapendezwa na hiyo biashara, kwa sababu mnaandamana naye. Na ndio unaona katika Biblia, wakati Yesu Kristo alienda hekaluni na wazazi wake, alikwama huko na akaa huko. Nimesema kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, lakini ni kweli kwamba hata kwa sababu ya kuja na watoto wetu katika hekalu, watapendezwa, watashindikana hapa, wakae hapa, iwe maisha yao yanakuwa mazuri. Na ndio nasema kwamba kuna haja ya kuandamana na watoto wetu na kuweka bidii tuhakikishe kwamba wanamfikia Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo wanafanya. Na jambo la tatu, kwa sababu ningependa kuenda mbio mbio, muda naona unazidi kunisakama koo, ni kwamba pia tunaposema kwamba tuhakikishe tunaweka mali juu ya maisha ya watoto wetu, ni kwamba hao watoto tukiweza kufanya hilo, watakaa karibu na sisi, na hata na sisi tutatamani wakiwa karibu na sisi. Hebu niseme hivi, nakumbuka miaka ya hapo mwanzo mwanzo, familia yangu ikiwa ndogo, miaka 5, miaka 6 hivi, wakiwa wanafuatana pale hivi, ulikuwa ukitembea tu hivi, nikitembea na kijana wangu Mugo kwa njia, nakuta tu ashashika mkono. Hata nisipomshika mkono nakuta ashashika mkono. Lakini sasa muda umeenda, saa hii hawezi shika mkono hata nikipenda. Wasichana wangu nilikuwa nasikia wananishika mkono twende pamoja, lakini sasa hawawezi kwa sababu mambo yameenda yakibadilika. Wakati huu ambao ninaweza kuwa na mtoto wangu ako karibu na ni mdogo, nafaa kuwa karibu na yeye vinavyoweza kuwezekana, kwa sababu pahali wamefikia, let's say my girls are in the university, nikiamka asubuhi niwaambie tunaenda kwa ibada AIC Umoja, I'll get the shock of my life ikiwa nina matumaini. Wanaambia hapana, tulikuwa tunaenda mahali ingine. Ni wapi hapo pengine? Maybe they are accompanying the mother or wako na bashi iko mahali. Sasa lazima nizoe na nijue. Yes. Mimi na mama ndio tulikuwa tunaamua ile nguo watavaa, na tunainunua na tunawaletea na inavaliwa bila maswali. Sasa wachana na maswali, haitachukuliwa. They know what is their best. Kwa hivyo ikiwa hatukuweka bidii na kuandaa mapema, we are in a problem. Na ndio nasema kwamba sisi kama pastoro tumeona kwamba vijana wetu hapa wana matarajio kwetu, wanataka kuona wamefikia mahali pazuri. Ndio sasa tunataka kumwaga all what we have in the energy of our brain, our theology, our administrational skills na nini, tuwamwagie waweze kufikia mahali pazuri. Don't you think it is exciting kujua kwamba AIC Umoja, wakati hii siasa imepita, tulikuwa na vijana hapa karibu kwa karibu ambao walikuwa wanaitisha kiti. Abo alikuwa anaitisha hapa, Kolo alikuwa anaitisha huko Umoja tu. Na mimi nilishtuka nikijua kwamba walikuwa na kura, watu walipata kura hao, na ndio itaneana. Ni vile hazikutosha, walipata kura. Haleluya. Na kwa hivyo hatujui wale tunaandaa in future watakuwa akina nani. We could be preparing a Chebukati hapa, kati. We could be preparing a governor. We could be preparing a senator Iluve. Na women rep wamejaa hapa hivi.
Hallelujah. Kwa sababu, do you know why I'm saying wamejaa hapa? Kwa sababu when I'm checking and seeing AIC Umoja, I'm not seeing Nairobi County. I'm seeing Kenya. Hao watu wametoka Kenya yote. Si kuna mmoja wetu ambaye ni mshirika wetu amepita ni MCA huko Kangundo wa hii kanisa. And I'm very happy. See, the vice chair wa local church council many times, Chalo ameniambia amepita huko Kitui. Yes. Honorable Makale alikuwa vice chair, ni member wa chama hapa. Kwa hivyo nasema nikiangalia hii kanisa, wacha kujidharau. Mi naona Kenya. Hallelujah. Na kwa hivyo ndio sababu tumechukulia with fashion, with compassion na all energy, ndio tuone kwamba vijana wetu wameenda ulimwengu mwingine kwa utukufu wa Bwana. Then hiyo nilikuwa nikisema kwamba kuna haja ya kuhakikisha they are very close to us, they stick with us, ndio mapenzi ya Bwana yakaweze kuonekana. Number 4, I'm on number 4 now, ni kwamba pia inamaanisha kuwa na hawa watoto wetu tukiwa na furaha ya kuwatafuta tukiona kwamba hawapatikani. When we find that they are nowhere to be seen, we should be having time to seek for them and bring them back to the line. Kwa hivyo kuna haja ya kujua kwamba wakati Yesu alipotelea huko kwa hekalu na wazazi wake wakaenda siku mzima, siku mzima wametembea, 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 ndio waligundua kwamba kijana wao hayuko. Wakaangalia kwa ndugu zao, wakaangalia kwa marafiki zao, hawakuweza kumpata. And it cost them 3 days wakitafuta huyo kijana. Alafu baadaye wakaja kumkuta ameketi hekaluni. Na ndio sababu nasema kwamba ili jambo la huyu kijana kukaa hekaluni linatuonyesha juhudi za wazazi kwenda kutafuta mtoto wao, kwa sababu kama wangerudi hawangempata. Lakini walipompata akawaambia kwamba kwa nini mnanitafuta? Hamkujua kwamba nafaa kuwa katika nyumba ya Bwana? Na hiyo nitaichukulia baadaye niweze kukueleza the next level ya Yesu Kristo na vile inashabiana na maisha ya watoto wetu. Ni kwamba huyu kijana anatupeleka a level ya my number 5 point, kwamba inamaanisha wakati tuna invest in our children, we are having readiness to pay the price to get them back. Yaani lazima tuwe tayari kulipa gharama ya kurudisha watoto wetu kwa njia wakiacha njia. Kwa nini? Si ati Yesu alikuwa ameacha njia kwa ubaya, lakini hakuandamana na wazazi wake. Swali ambalo mimi huwa najiuliza ni kwamba suppose the parents before they were leaving the temple, they made a check. Kama wangetafuta waseme, na kweli kijana wetu hayuko, wangemchukua mapema kutoka kwa hekalu, ama angewaomba nafasi achelee. Lakini kwa sababu hawakujua, waliweza kwenda. Pia kuna hiyo side nyingine ambayo mtoto anaweza kukupotelea, na akikupotelea anakupotelea kwa njia ambayo haifai, kwa sababu haukukaa karibu na yeye. Jiandae kulipa gharama ya kumrudisha kwa njia. Haikuangi rahisi, haikuangi rahisi. Na kabla ya kwenda kulipa hiyo gharama, lazima ujue kwamba kuna njia ambayo ingefanyika na mambo yaende vizuri. Na nilisema katika ibada ile ingine, I'm not very special. I don't have special children ambao ati wanaishi maisha mazuri, perfect life. They are human beings. Mimi niko katika changamoto ambazo mnapitia. Huenda ikawa changamoto moja anapata ikiwa ni mama, anapata changamoto ya msichana wake, anavaa kamini skirt kafupi, wana changamoto ya kumwambia ikue mrefu. Na sasa unajua urefu inakuanga shida, itafika wapi? Ni wapi ambao ni sana na ni wapi ni kidogo. Sasa hapo mtazungumzana, mtaelewana. Unakuta wengine ambao tuko na vijana wetu ni kusuka nywele, hii wakati umefika wa kusuka nywele, sasa mnapambana hiyo, unasema hii ni ushetani, vitu kama hiyo. Yaani changamoto ziko. Wengine unakuta kwamba uko naye kwa nyumba lakini hawezi kupika hata deki. They can't mop the house. Hata ukimwambia maji imekuja na unajua maji inakuanga shida, si ungeweka kwa mitungi? Ai, sikuwa na mood. Sikuwa na mood mimi. Sasa unakuta hizo changamoto tuko nazo. Na ndio nasema kwamba hata zikiwa, mimi nawaambia wazazi, let's invest. Ikiwa huwezi kumweleza akapata, ikiwa ni kuokoka hawezi okoka, mlete kwa Iluve ahubiriwe aokoke.
Ikiwa ajui na unaona huwezi kumfunza jambo fulani, take that person to where that training can be taken, na atajua wakati huu mti ni mchanga, ukikauka hautawezekana. Haleluya. Na kwa hivyo ndio nasema kwamba kuna haja ya kujua we have to get into that readiness. Tuwe na utayari wa kuspend ili turudishe watoto wetu kwa njia. Jambo lile lingine naelekea kumaliza ya sita ni kwamba wazazi, the parents should have the ability to recognize the talents and spiritual gifts ambazo ziko kwa vijana wetu. Lazima tuone vile wamebarikiwa na Bwana katika talanta zao na vile wana karama za kiroho katika maisha yao, na tuwapatie nafasi waweze kuzikuza na kuweza kuziboresha kama vile Bwana ataweza kuwaongoza. Na kwa hivyo kuna haja ya kuona hapa katika mstari wa 46 all the way to 50. Yaani Yesu ako kwa hekalu anauliza maswali ambayo ni mazito mazito, na bado na yeye akiulizwa nao walimu wa theolojia za siku hiyo, wanasheria wa siku zile, anajibu na anawajibu. Ndio nasema kwamba hata leo hii unaweza kuangalia tu mtoto useme huyu mtoto si wa kawaida. Wazazi wanaona mambo mengi sana. Wanaona mambo mengi sana. Na mimi ninajua kwamba wazazi saa ingine sisi ndio tunapotosha watoto wetu. You need to be able to know your child very well. Kuna wazazi wawili niliweza kuona wanakosea watoto. I know Reverend Iluve ni mchungaji kama mimi. Reverend, sasa tunafunganisha ndoa. Na unajua tumepewa sheria kali sana na serikali. Ikiwa kuna mtu ninafunganisha ndoa na awe ako na HIV na yani ule mwingine akujua na nilijua na sikumwambia, I have to answer because I'm laying a life sentence ya huyu mtu akufe akiwa ajui na angejua. Lakini kuna mambo hayo nimesema mawili ambayo yanaleta shida sana. Unajua wewe ni mzazi wa huyu mtoto tangu akiwa kwa mimba na mpaka umzae. Kuna wazazi wengine wanakosea watoto wao kwa kutowapanga. Unajua ikiwa ni mzazi, wazazi wa mama, mimi saa yote husema wa mama, mimi huwa nawavulia kofia kwa sababu you are very special parents. Unajua ni mzazi wa kike ambaye anafaa kujua ka kijana yake kako tayari in future ataoa ama hataoa. Uko hata meki ya waki uko kibyoba uko kalaini mana. Anaweka maji na katoto kanaweko ndani, anaangalia vile mambo inakaa, anajua hii mbanzi ya ite mundu. Hallelujah. Lakini wengine wanajua ilienda mbaya na mambo si mazuri, na anawachana na kijana yake akae na matumaini ya kuoa. No isi wachabe hiyo na kukundu tesiwe. Na hutaki kumsaidia ili ajue. Because Reverend Iluve tukielezwa mapema tunaweza saidia huyu mtu na hata mipango ipangwe. Life must continue. Ama namna gani? Hawezi kumwambia akae huko. Lazima umweke kwa mpango kwanza ajue kwa nini mambo haiwezekani. Another mother alimake a very big problem. Analea msichana, amwambii kulienda mbaya mahali mpaka akaolewa. Mpaka to the day of marriage. Kumbe yeye anajua msichana wake kulikuwa na malformation na hakuna kitu ambayo inaweza ku deliver nini, is only fit for passing urine. Na akafunganishwa kwa ndoa na Reverend. Lakini wanaenda kwa nyumba, mzee hapa anajua amepata mke, anajaribu, oh my goodness. How you can imagine, chakula ndio yuko na appetite lakini meno hakuna. So ndio nasema kwamba kuna haja ya kusaidia watoto wetu, tujue talanta zao, tujue what energies they have, what they can do, what they can't do, talk to them about those things, deliver and make them live comfortably. Si nyinyi hamjui kuna wazazi, na I wish it is not here in Umoja. Kwa sababu kijana yako ni kiwete, unamfungia kwa nyumba, hutaki kumtoa aonekane na watu. Ikiwa ni kipofu, unaficha upofu. Tokelezea, eleza. Maybe even what you are calling a problem might be a minor problem. Na inakuwa fixed. Personally, I helped a couple ambaye the man alicollapse na akajua kwisha, na wakafunganisha the boy, the young man Was a Catholic. The lady alikuwa wa kwangu. But the man akawa hawezi fanya chochote, but we discussed. Na akapelekwa hospitali, akafanyiwa operation, akarudi kazini. Unajua hivi vitu unaona ni kama mshindikano, wewe ndio umejiwekea mshindikano. But mimi na Iluve tumeamua vijana wetu hatutawaacha kwa giza. We are going to talk openly, mundu kumundu. Hallelujah. So that we take them to the other level. Kwa sababu tumejua tusipowafunza wataenda kufunzwa na wengine. Na yale mengine watafunzwa huko hayatakuwa mazuri. So I'm saying Mungu atusaidie kama wazazi wa Yesu walidiscover huyu mtu si wa kawaida. Na ndio unaona mama yake akaficha hiyo mambo yote kwa moyo akijua kwamba huyu ni mtoto ambaye ni special. Na mstari wa 52 unatuambia kwamba huyu kijana akazidi kukua katika hekima na katika kimo, na akazidi kuishi maisha akipendeza kwa Mungu na kwa binadamu. Usiniambie kwamba ikiwa upendezi kwa watu unaniambia unapendeza kwa Mungu. Those things must balance. Hallelujah. Na kwa hivyo Mungu atusaidie kama kanisa, Mungu atusaidie kama familia. We invest in our children. Si wakati mwingine tunalipa very high school fees kwa secondary, kwa university. Lakini when it comes to mtoto wetu ajue neno la Bwana kanisani, hutaki kumleta kwa kanisa. Let that person come, aingie, ikihitajika chochote, mnunulie Biblia ya Kiswahili, ya Kiingereza, mnunulie Bible study, Bible ambayo iko na mambo mengine zaidi, mpaka awe amepangwa vizuri. You'll be the first person to reap the benefits. Hallelujah. Ningependa tuende kwa maombi, na tunapoenda kuomba, think about what you are going through, maybe with your child, with your son, na anza kuchukua hatua za kuinvest ili huyo kijana apate maisha mazuri. Tuombe pamoja. Oh Lord, my God, I pray, thanking you for the gift of our children. We pray that our children will grow well in you, that they will grow up to be responsible believers, worshipers, and the citizens in our nation for your honor and glory. My Father and God, protect our children wherever they are from all harm in Jesus' holy name. Grant them, Lord, a bright future. May heaven be their portion in Jesus' name. Those who have gone astray, Lord, we know it is never too late with you. Bring them back into your way. In Jesus' holy name, we pray and we all say, amen, amen, amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.